Sasa sina hiyo na ngozi yako nipikie makutume chalete hizo mana mhoho masaa ya saba imefika.
Of course my dear, my phone is on top of the table pale juu. Yo madhe, what the heck is namkokome?
Nina mkokome sio na mkokome, una pronounce aje kama TV yenyewe na real.
Okay, Wolan madhe. Oh, Mama Kefini. Kuna research hapa kutoka China inasema ya kwamba ati mende zenye zimefurahiwa bila supu ati zinasaidia kuongeza nguvu kwa transformer ya mwanaume. Eh? Unaweza kunipea korokoro saba alafu nitakurefund next week.
Sinako pesa mzee. After all transformer iko sawa.
Ew. Continue. That's not good. Your skin looks rough like a sandpaper, like that of a serpent. Lakini jana nimecome across a solution for you.
Kefini usinipime bangi please.
What? It's nothing like that, Matthew. It's something reliable. It's something that's gonna change your life. Kefini tutopoleko hii siri kweli. Unajua ngozi ya mama yako siku hizi imekuwa rough kama ya chura, aka amphibian. It disappoints when I touch it.
Wewe kwenda kwa Papa Kefini, fundi mkono yako ni ngumu kama ya fundi. Hmm? Wewe ndio unanikora every time tunaenda back in time.
Yeah. I forgot to mention something. My friend from Jamaica called me yesterday, nangosed me and said ya kwamba kuna panya ya pink ambayo inasaidia kuunda ngozi na lainike na kuwa nyororo.
Huku kutoto kumepoteza brain. Hmm? Mama tule plan hata zote zimeevaporate. Ulisikia wapi kuna panya ya pink kwa hii dunia?
Oh.
Panya ya pink nachonga ya black na black and white. Kefini, are you normal?
Come on, the wisdom comes from high grade. It helps me meditate the solutions to your problems. Yo.
Ulisikia wapi kuna panya ya pink kwa hii dunia?
Said before, you know nothing about Jamaica. You know nothing about Kingston. You know, in Kingston City, we have a lot of research, scientifically researches that have many different kinds of rats. Kuna ya blue, kuna ya pink, you know. You know nothing, my guys.
Funga hiyo mdomo kabisa, funga mdomo papa, funga mdomo kabisa. Kila wakati Jamaica kwa mdomo, sitaki kusikia majamaica. No more Jamaica in my house.
Yes.
Papa Kefini. Umeanza kunicheza. Umeanza kwenda nje ya marriage.
Wacha niaipishe shetani. Mimi niko na bibi mmoja peke yake. I can't go out, Mama Kefini. I can't go out.
Yes.
Na hii pata ni nini kwa messages?
Madhi, Buda aliweka pattern kwa sababu ya data security.
Kefini, put out your mouth. Sijakuuliza wewe. Eh? Sijakuuliza.
Unafaa kusema shut up, not put out. Your English is deteriorating and a high note. Ah. Yo. Kefini, tulia ni handle kitu. Tutafanya mama yako alipuke kama bomu ya Al-Shabaab bwana.
Kichwa kubwa kama avocado agriculture. Unaanza kujiita nani? Hey.
Na sweetheart.
Sweetheart, sweetheart vitu gani? Sweetheart makalia nguruwe nonsense. Hey.
Ndio hii simu nimefungua Mama Kefini.
Kuna ka message hapa kanasema tia customary Tata Pandul ni nani? Anakuita tia. Tata Pandul ni nani? Eh?
Ni message ya Safaricom Mama Kefini. Kwani uelewi hizi vitu?
Eh, hata umenikumbusha mzee. Kuna wakati nilikupigia yako simu, ilikuwa saa 7 ya mchana. Nikasikia kuna kama mwanamke ananiambia ati mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Huyo ndo mlikuwa naye tena mkukula Papa Kefini makuku. Sisi tukula hapa ni mrenda na hii mamboga zingine hizi za kienyeji.
Na hapa mbele ya kaburi ya choko yetu, hiyo choko yetu yenye chemuzi yenye ilipikana mwewe sapa na ikaua sote. Na lakini tuliizika. Na hapa mbele ya hiyo choko, mbele ya kaburi ya hiyo choko. Hiyo ni message ya Safaricom. Mimi sinanga matemu account. Account kitu gani? Wewe mwenyewe mimi nilikupata wewe bwana.
Hey, leo utanijua mzee. Utajua mimi ni Mluhya tikini, mubuya mwenyewe. Chumvi ni nyingi leo kwa chakula mzee. Utakula tu kama ng'ombe kabisa vile nakula na marura. Na utosheke. Chumvi ni kibao leo. Mwe.